Jamii imetakiwa kumthamini mtoto wa kike, kumlinda dhidi ya vitendo vya unyanyasaji na kumpatia fursa ya elimu ili kuwa na taifa lenye usawa wa kijinsia. Waziri wa Kazi, Uwezeshaji Vijana, Wanawake, Wazee na Watoto Zanzibar, Maudline Cyrus Castico amesema hayo mjini Unguja katika maadhimisho ya siku ya mtoto wa kike. Taarifa ya Somu Mavura inafafanua zaidi.
Siku ya mtoto wa kike ambayo huadhimishwa kila mwaka, lengo likiwa ni kutoa elimu kwa jamii juu ya kumlinda mtoto wa kike na kupinga vitendo vya udhalilishaji anavyofanyiwa. Visiwani Zanzibar, matukio ya udhalilishaji na mimba za utotoni bado yapo, huku wazazi wakitajwa kuchangia uwepo wa tatizo hilo.
Yeye alikuja akalipia wanaye wawili walikuwa form 3, akaulizwa huyu akasema wewe mimi si mwanangu, atajua mwenyewe.
Huyu ni mwanafunzi katika shule moja mjini Unguja akizungumzia jinsi ambavyo baba yake mzazi alimfukuza nyumbani baada ya kupata ujauzito akiwa kidato cha tatu.
Wenzangu wapo shule sasa hivi wameweka kambi ile ya kujiandaa kwa mitihani, mimi nasoma dakika 2-3, wenzangu wako kwenye discussion, mimi nawahi nyumbani.
Baada ya kujifungua, binti huyu yupo kidato cha 4 na anatarajia kufanya mtihani wa taifa.
Natoa wito kwa wanafunzi wenzangu, kwanza tutokane na vishawishi. Mwanamke ni dhaifu sana, anaweza kuadaliwa kitu kidogo tu akaadalika akaingia kwenye matatizo, na sisi ndo tunaingia kwenye matatizo na tunye aibu.
Matatizo ya mimba za utotoni na udhalilishaji kwa watoto wa kike yanatajwa kusababishwa na kukosa malezi bora.
Au utakuta ni mazingira magumu ambapo mzazi mwenyewe anachangia kumpa free yule mtoto wake kwamba aweze kwa lolote ambalo analifanya hawezi kumuuliza. Pengine anakuja kitu cha thamani zaidi, anaweza kumdanganya tu, nimepewa na mjomba na mzee akakubali, na hatimaye namkuta mtoto mjamzito.
Kesi nyingi zinazokuja zinakuja watoto ima anakaa na shangazi, bibi, babu, au anakaa na mama peke yake au baba peke yake. Ukiuliza kulikoni, wazazi wameachana na kwamba kila mmoja anavutia kwake, hana muda wa kumshughulikia mtoto.
Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA wako mstari wa mbele katika kupambana na vitendo vya udhalilishaji kwa watoto wa kike.
Matukio ni mengi yanayozidi kutokea kila siku, kwamba watoto wanapata mimba wakiwa bado watoto, wengine wakiwa bado skuli, na kikubwa na kinachopelekea na haya pia ni kutokana na mambo ya muhali.
Akizungumzia siku ya mtoto wa kike, Waziri wa Kazi, Uwezeshaji Vijana, Wanawake na Watoto Zanzibar, Maudline Castico ametaka jamii kumlea mtoto wa kike na kumpatia fursa ya elimu ili aweze kujitambua.
Heshima ya mwanamke na jinsi gani alivyopewa nafasi hiyo. Kwa hiyo nataka niungane na wale wote ambao wanaungana katika kusherehekea shughuli hii kuhakikisha kwamba tunachajisha swala zima na kuwatetea, kutunga sheria zitakazojenga mazingira mazuri ya mtoto mwanamke aweze kusoma kwa amani, aweze kuishi kwa amani, na hata katika masuala ya elimu ya kujua uzazi wake huko.
Somo Mavura, TBC, Zanzibar.
Na mtazamaji.